Na naongea bila kurudi nyuma. Wakenya wanaumia, SHA inaumiza Wakenya kwa sababu ya makateli ambao wamezoea kupora mali ya Wakenya na corruption inapaliliwa na watu wanapaliliwa kwa sababu kuna wengine wanajipiga kifua eti wao ni Wakalenjin na rais. Ndugu zangu wa Kenya, Honorable Emmanuel Mwita, ni kwanza nichukue muda wangu kuwasalimia mjambo. Najua hili swala litawauma watu wengi na wengi wataanza kuniletea vitisho, lakini mimi nataka kuambia my friend, mimi huwa sitishwi. Jana nimeona Wakenya kina mama wakilia na uchungu sana kwa sababu ya SHA. Na mimi nataka kuambia rais huu kweli. Rais, mimi rafiki yangu huwa nakwambiaga vitu za ambazo ni za ukweli. SHA inaenda kuumiza mtoto wa Kenya. Haya ni maisha ya Mkenya na haya ni maisha yetu sisi. Hatuwezi tukaujua ukweli na tunyamaze Wakenya watoto wetu wakiumia na Wakenya wakiumia. Mimi naweza nikawa na uwezo leo wa kujitibu, lakini ndugu yangu, mama yangu hawana huo uwezo. Mheshimiwa Rais, ni kwa nini SHA inaferi? Kuna makateli waliokuwa wakikulia NHIF wanafanya juu chini wahakikishe wanaferisha system zote za SHA kuweza kugonganisha rais na wananchi, wananchi waone kwamba rais ulikosea wananchi sehemu kubwa sana kwa kutoa NHIF kuwaletea SHA. Kusema kweli, rais na waziri, kama hili swala hamtalichukulia serious, huu ni mwanzo. Mimi nina ushahidi na nina dokumenti za kutosha. Kuna kateli ambao wamejikusanya ambao wako ndani ya NHIF, wako ndani ya SHA, wengine wanakaa na rais. Engineer mwenyewe anakaa na rais State House 24/7. Wanaohangaisha SHA. Saizi Wakenya wanalia kuwa system hazifanyi kazi. Kando na system kufanya kazi, saizi inaenda kufika Mkenya ataenda kwa hospitali akiwa na kadi yake inafanya kazi, lakini hospitali zitakataa kuwahudumia kwa sababu kuna makateli wanakulia hizo hospitali. Mimi ndugu zangu, mtoto wa mkule huwa kuepagi jambo. Rais, kama hautachukua jukumu la kufuta watu SHA, tukianza na Deputy CEO Haseri Koitaba, tukija manager finance, Mheshimiwa Rais, kuna kateli kama nane wanaferisha SHA na nawajua na nina ushahidi wa kutosha. Saizi waziri atalaumiwa, PS atalaumiwa, lakini shida iko kwa wafanyakazi wa SHA. Mimi leo hii nawaambia na naongea bila kurudi nyuma, Wakenya wanaumia, SHA inaumiza Wakenya kwa sababu ya makateli ambao wamezoea kupora mali ya Wakenya na corruption inapaliliwa na watu wanapaliliwa kwa sababu kuna wengine wanajipiga kifua eti wao ni Wakalenjin na rais ni Mkalenjin, hakuna kitu watafanywa. Rais, usipochukua jukumu, kwanza mimi nataka kushukuru rais, na mimi hiyo napigaga, nilipokuambia huyu CEO shida yake hiyo hiyo siku ukachukua jukumu la kumfuta kazi, na bado mimi nakwambia kuna kateli nane ambao nataka lazima wasafishwe SHA. Na nauliza swali moja, kama muoni hii kitu ni game iko wapi inachezewa Kenya na rais kukosanisha rais na wananchi? Watu wa IT wanafanya nini kwa ofisi zao na system zinaferi, kazi yao ni gani? Ndo mjue ni game inachezwa hapa, Wakenya kuhangaishwa. Hatuwezi nyamaza watoto wa Kenya, mtoto wa Kenya akihangaishwa hapati huduma kwa sababu ya watu wawili watatu. Koitaba ambaye ni deputy CEO wameshikana na kateli wengine kwa kuhangaisha wananchi na kuhangaisha system ya SHA na kwa kutapeli pesa na kupora pesa ya Wakenya kwa kupitia mahospitali.
Hey, Madam Waziri, mimi nataka kuambia mama yangu, uko kwenye kibarua kigumu na uko kwenye mtihani mgumu na uko kwenye hali ngumu ambao hutawahi kuielewa. Kuna kateli ambao wanakucheza na unachezwa na utahangaishwa vya kutosha. Mimi nataka kuambia rais na watu ambao mmemzunguka rais, tusaidie rais kusimamisha SHA. SHA imeshika maisha ya watoto wa Kenya, tuweze kuokoa maisha ya mtoto Mkenya. Mimi hili swala, hii kilio cha Wakenya kwa sababu ya matibabu, mimi nina uhakika na nina ukweli wa kutosha. Hata naposema kwa deputy CEO ni moja wa kuhangaisha SHA, nina ukweli wa kutosha. Mimi si wazimu. Kwa nini watu wakae kuhangaisha watu na wanajipiga kifua eti wao ni Wakalenjin na rais ni Mkalenjin, hakuna kitu atafanywa, na bado wapo na Wakenya wanakufa na wanaangamia na wanaumizwa kwa sababu ya mtu mmoja, watu wawili? Kuna watu nane ambao wanahangaisha SHA, walizoea kukula kuanzia NHIF, wakipora pesa za Wakenya, wakihangaisha mahospitali. Sasa hata hospitali nyingi utaenda na kadi yako hautatibiwa kwa sababu ya hao makatili wawili watatu. Lazima serikali na lazima viongozi, lazima waziri ukubali na rais kuchukua hatua kali kuokoa maisha wa Kenya.